Shangilia Bwana Mungu wetu tunayemwabudu. Wakaribishe watu kadhaa, wawili, watatu, wanne, waambie karibu kwenye ibada ya ishara na miujiza. Natarajia baraka za Mungu siku ya leo. Tarajia baraka za Mungu leo hii. Haleluya. Amen. Ongeza makofi makubwa kwa utukufu wa Bwana. Amen. Ongeza tena. Leo ndio ile siku yenyewe ambayo tulikuwa tunaingoja. Leo ndio siku yenyewe ya kumpiga shetani na kumshikisha adabu kwa jina la Yesu. Lazima ashike adabu, kwa maana shetani sio saizi yetu. Ukiwa Mkristo imara unayemjua Mungu, shetani sio saizi yako. Leo itakuwa siku ya pekee sana ambapo Mungu wetu anaonekana. Manake sisi tumeumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Na sisi tunapambana na majeshi ya pepo wabaya. Tunapambana na falme na mamlaka. Leo tunapigana na falme na mamlaka. Manake wakati wote ni vita. Hatupigani vita hivi vidogo vidogo vya damu na nyama. Tunaenda kwenye falme na mamlaka. Lakini tunapozungumzia falme na mamlaka, sisi tuko kiwango kuliko shetani. Yeye shetani yuko kwenye falme na mamlaka. Lakini Yesu alipofufuka, yeye aliketishwa juu sana kuliko falme na mamlaka kwa ajili ya kanisa. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 20 na kuendelea, utaona habari hizo kwamba alipofufuka akapewa jina lipitalo majina yote, akaketishwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kanisa. Na Waefeso 2 mstari wa 6 ya kwamba alipofufuka tukafufuka pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Maana ni pale juu sana kuliko falme na mamlaka. Wengine ni wagonjwa sana, ndio maana hata wamekaa tu. Tunapozungumzia kumshangilia Bwana hakuna kukaa. Hata kama unachechemea hivyo hivyo unapigia makofi Bwana Yesu. Utakaa, una muda mrefu sana wa kukaa. Wewe padri amesimama hapa alafu unakaa haraka haraka. Bwana akae na ninyi. Mbona hamjaniambia kae na roho yangu? Mbarikiwe katika jina la Yesu. Bwana awatetee na kuwainua, manake hatuko hapa, tuko pale juu. Pale juu, juu sana. Nimekusomea kwa haraka haraka Waefeso 1 mstari wa 20, utaona habari hizo, na Waefeso 2 mstari wa 6. Alituketisha alipofufuka, akatuketisha pale juu kuliko falme na mamlaka. Lakini shetani yeye yuko hapa kwenye falme na mamlaka, hapa yuko katikati, ndiyo ana vita, vita vyake viko, yuko kwenye level ya malaika, lakini level yake ya malaika iko chini, kwa sababu Mikaeli alimshirikisha alimpa kibano, na leo shetani anapewa kibano mahali hapa. Kwa hiyo tunapambana, tunapigana. Haleluya! Vita vyetu haviishi, tunapigana kila siku, tunapigana, tunapambana. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa njia zote, kwa maombi tunapambana, kwa nyimbo pia tunapambana. Barikiwe sana waimbaji ambao umeimba siku ya leo, mmeimba vizuri. Na kale ka yeah, yule mwingine ameimbaje ile? Ni nini? Ni twist ile. Naendelea. Mimi sirudi nyuma, naendelea. Safi sana Esther Mgunda. Hebu mpe makofi mazuri. Anafanya vizuri na wengine wote.
Shalom Kwaya wanafanya vizuri sana. Wape makofi ya utukufu kwa Bwana. Kwa tunapigana. Hebu kabla sijaendelea, hebu niimbe ule wimbo wa mapambano na shetani. Alafu baada ya hapo nitakapomaliza tu wimbo, nataka nitoe mapepo, nataka niingie pale kwenye falme na mamlaka. Tutavunja vunja hapa. Leo mapepo yote yanatoka. Yale mapepo yanayopiga kelele na yasiyopiga kelele lazima yashike adabu kwa jina la Yesu. Haleluya. Haya, tunataka tuimbe na ule wimbo. Nyimbo zangu zinakuwa na maneno ambayo yako kwenye Biblia kwamba Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, joka naye na malaika zake, alafu wakafukuzwa mbinguni, wala mahali pake pao hapakuonekana tena. Hiyo iko ni Ufunuo sura ya 12. Alafu akasema sasa imekuwa wokovu na nguvu. Alafu akasema ole wa nchi na bahari. Sasa sisi hatuko kwenye nchi na bahari. Kwanza sisi sio wananchi. Akikusikia rais, shauri yako. Unapokuwa umekwenda na Yesu katika ulimwengu ni juu sana, juu sana kuliko falme na mamlaka. Lakini yeye sasa alishuka, ole wa nchi na bahari, maana ameshuka kwenu na wakati mchache sana. Nchi na bahari ni hawa wananchi hawa ambao hawajaokoka. Ukisha kuwa umeokoka, wenyeji wako unakuwa mbinguni. Alafu pale ndio tutamkomesha kabisa, tunamkomesha mpaka mwisho. Haya, twende, nipe huo wimbo tuimbe. Na ndio